Naombeni tuungane tumalize miradi. Shughuli yangu mie ni kumaliza nini? Shughuli yangu mie ni kuhakikisha tumefanya nini vizuri kwenye lishe, kwenye mama, tupunguze vifo. Shughuli yangu mie ni kuhakikisha tunakusanya mapato inavyotakiwa. Shughuli yangu mie ni kuhakikisha tumetenga 10%, tumetenga 20% ya mapato ya ndani. Ukishafanya hayo, hata ukiitwa kamati ya bunge pale unaenda umeshika mkono mfukoni, sababu kila wanalokuuliza unajibu. Hamuoni pride. Unakutana na watu ambao wanakuja kukuuliza wanakosa swali. Mapato 100%, lishe 100%, mama vifo kwangu nimeviondoa, miradi sina mradi ambao sijamaliza, I did it in time. Ukiona mradi hauishi ndio wanaanza kutafuta labda kuna wizi hapa. But if you are smart ukamaliza miradi yao, shughuli ya wizi hawahangaiki nayo. Umetenga hela za kina mama, vijana na walemavu, hizi hapa. Nimekusanya hili, this is my 10%. This is my 20% nimepeleka kwenye maendeleo. Watu pale wote wanakupigia makofi, unaonekana huyu ni mtu serious. Na ndio binadamu. Mimi mwenzenu, kama kuna jambo linanipa faraja kuona nimedeliver, ili kujieleza, unaanza kutafuta sababu wrong. Si kama mnanielewa jamani.
Tunakuelewa mkuu.
Naombeni tufanye kazi. Ya mwisho nawaambieni, wala I'm not bragging. Rais alikuja hapa akaniuliza, hivi Singida? Nikaanza kumtajia miradi. Nikataja with confidence. Na penye matatizo nikamwambia, tuna tatizo kwenye hospitali ya wilaya, tuna tatizo sori, lakini tatizo ni hili. Kote akaniambia yote najua. Hongera, endelea na kazi. Lakini kwa nini nisikutetemeke? Kwa sababu kazi tumefanya. Tumefanya. Fanya kazi yako hata aje nani. Unamwangalia. Ukiona unaanza kubabaisha, unaanza kutafuta maneno, umpelekee maneno huyu, ni kwa sababu hujafanya nini? Hujafanya kazi yako. Twendeni tukatekeleze wajibu wetu. Tukamalize miradi in time. Tumepata bahati. Tumepata bahati. Tuna rais anayeamini katika maendeleo ya watu mmoja mmoja. Ndio maana anawekeza kwenye afya, kwenye elimu, kwenye kuondoa umaskini. Mimi nimekuwa mbunge miaka 15. Nilikuwa nakaa halmashauri pale, hamna hela imekuja. Mchali anajua. Hakuna siku imeletwa milioni 200, 300. Nyie mna mabilioni. Tulikuwa tunahangaika, ikija milioni 100 mnapambana mfanye mradi gani? Vitu ilikuwa hamna kitu. Now you guys, tuna mahela yanakuja kwenye vitu halmashauri. Tulikuwa tunahangaika hakuna nini? Leo hii tuna fedha. Nimekwenda juzi Minyuge pale, tunajenga daraja zaidi ya bilioni 2 kuunganisha tu kata. Haikuwahi kuwepo. Ukiona hili daraja lile unaona raha. Yeah, wakina mama kwa kweli they are good. Have no doubt. Kwa sababu wanawake wana pay so much details kwenye details. Ndio maana baba unaweza usijue kama nyumbani watoto hawajala, lakini mama atajua. Twendeni tukafanye kazi. Tumekubaliana tarehe 30 twende kwenye tuhakikishe tumemaliza hii miradi. Mimi mwenzenu nataka nisiwe na deni na chama hiki, niwe miradi yao yote nimefanyaje? Nimekamilisha, waende wakaombe kura wakiwa kifua mbele. Na watu wa maji nimewaambia, watu wa barabara nimewaambia, watu wa umeme nimewaambia, watu wa TARURA nimewaambia. Nataka tusifike mwisho wa mwaka huu tuna deni la miradi. Lazima tumalize ili tusiongee miradi tukaongee siasa. Na miradi ile imefanyaje? Imekwisha. Tuondoke kwa spirit hiyo ya kwenda kusimamia kazi. Kama DC tuendeleze kukagua sukari. Nendeni kwa hawa wakubwa. Wewe omba alivyonunua anavyouza. Jana tumekwenda Manyoni pale, amenunua bei 60,000 mfuko 120,000 kilo 50, sawa? Yeye anauza 180,000. Ni ujambazi tu. 190,000. Kwa hiyo naombeni tuongoze juhudi za kwenda kukagua mara kwa mara. Najua sukari itaanza kuwa nyingi, bei itarudi wapi? Itarudi chini. Lakini tuwanyime uwezo hawa watu wanaoonea wananchi wetu kwa muda huu. Hii ndio kazi naombeni ma DC tukaifanye kila baada ya siku moja pita, tujue information, tuweze kudili na hawa watu wanaotaka kutuletea shida.